Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Upo msemo wa Kiswahili unasema kwamba upandacho ndicho uvunacho na kwenye nia kuna njia. Hii kauli imeendelea kudhihirika kwa mwekezaji na mfanyabiashara mkubwa barani Afrika. Huyu ni Mohamed Dewji ambaye amewekeza ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kuelekea mechi dhidi ya Wydad Casablanca, Mohamed Dewji ameitembelea kambi ya timu hiyo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuona namna maendeleo au maandalizi yanavyofanyika kuelekea mechi hiyo kubwa ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2022-23. Lengo la Mohamed Dewji kutembelea klabu ya kambi ya wachezaji wa Simba ni kujionea maandalizi yao, kuwapa hamasa na kuendelea kuasisitiza kwamba mwaka huu anatamani kuiona Simba ikifika hatua ya nusu fainali kwa kumwondoa kigogo wa soka barani Afrika Wydad Athletic Club maarufu wengine wanapenda kuita Wydad Casablanca, kwa sababu miamba hawa wanatokea katika jiji la Casablanca pale Morocco. Sasa Mohamed Dewji amesema kwamba mwaka huu anatamani Simba ifike nusu fainali, lakini lengo lake kubwa na tamanio lake kubwa linalomfanya kila siku aweke nia kwenye njia ni kwamba anataka siku moja Simba iweze kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, yaani siku moja Simba awe champions wa vilabu vyote barani Afrika na kombe hilo liweze kutua ndani ya Tanzania akiwa hai, shabiki wafurahi na yeye pia afurahi vile vile, na nchi vile vile naamini itafurahi. Lakini sasa ili kufika kote huko inabidi Simba aanze hivi sasa kwa kuiondoa Wydad Casablanca katika mechi wanakwenda kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni, ili tu mambo yaweze kwenda kama yalivyopangwa. Mohamed Dewji amewaahidi wachezaji kwamba ataendelea kuwapa nguvu na sapoti kadri awezavyo, na kama wataifunga Wydad Casablanca wajue basi pia bonasi zao, mambo ya fedha kama kawaida watayapata, kwa sababu furaha yao ndo furaha yake vile vile. Lakini katika mechi ya Wydad Casablanca wenye maamuzi ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaenda kupambana uwanjani. Mohamed Dewji binafsi haendi kupambana uwanjani, ye kazi yake ni kufanya kazi nje ya uwanja, na ndani ya uwanja wanabaki tu wachezaji, benchi la ufundi na refari. Lakini vile vile unajua kwamba kwenye mpira wa miguu muda mwingine ni kwamba hata wenye maamuzi sana sana ni wachezaji, kwa sababu kocha anaweza akawapa maelekezo mazuri, anaweza akawatia moyo, lakini wao ndio wanaoenda kuingia 11 ndani ya uwanja na kucheza. Kocha yeye anakuwa tu pembeni ya mstari ambao haruhusiwi hata kuvuka kuingia ndani ya dimba. Yote kwa yote ni kwamba Simba wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca mechi ya nyumbani, na mara baada ya kuwa wamecheza mechi ya nyumbani basi wajue kwamba watamfuata Wydad Casablanca kule Morocco. Kwa hiyo Simba lazima wahakikishe wanaibuka na ushindi Tanzania, kwa sababu kama watapoteza mechi ya nyumbani au kama watafanya iwe draw, wajue wakienda kule Mohamed wa tano pale uwanjani pale Morocco, basi shughuli watakuwa nayo, kwa sababu Wydad Casablanca kwenye mechi za nyumbani ni hatari zaidi ya ambavyo unaweza unafikiria mtazamaji. Lakini Simba kibarua ni kigumu sana, ila wanaweza wakaandika historia kama ambavyo wamewahi kufanya miaka ya nyuma, kufunga timu kubwa, timu ambazo zinaonekana kama haziwezekaniki barani Afrika, lakini wao wakaweza kufanya vyema na kuziondoa kwenye mstari. Mtazamaji, unaonaje? Ni kwamba nani ataibuka mshindi? Simba nampa nafasi gani eh? Simba nampa nafasi gani mbele ya Wydad Casablanca?
Niambie kupitia eneo la kutolea maoni, na mimi nitasoma maoni yako pia, na wengine pia watasoma, watafaidika na mtizamo wako. Cha msingi zaidi, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka, na tunakushukuru sana kwa.